Now, dozens of small-scale traders operating along the bypass area in Ruiru, Kiambu County have appealed to the government to halt a planned eviction. The traders accused the Kenya National Highways Authority of issuing a 30-day notice requiring them to vacate or face forceful removal. They say the directive threatens their livelihoods as their stalls are their only source of income.
Kijana mmoja tu, kuja, kuja, kuja kwa ufupi.
Kama anything, mimi nitakuwa sawa. Kwa
Tunahofia watu wanakuja wakisema ni miradi ya serikali, wanachukua, wanaweka store zao, wanaweka makonteina huku, wanaendesha biashara zao, wanafukuza wale watu wamekuwa hapa. Na tumeona case example ni pale Jomoko, watu wamefukuzwa, wana biashara wadogo.
Tunasema tafadhali serikali watuangalie, juu sisi ni mahasla, tumekuja kuhustle hapa, tuko na familia, tuko na watoto tumeacha nyumbani, tunahustle hapa ili kila mtu apate kidogo kidogo chenye anapata, kila mtu arudi kwake, asaidie watoto wake, asaidie bwana wake, asaidie familia yake, kazi iendelee.
Tunaomba serikali kuu, kwa sababu sisi hapa ndio tunapata riziki yetu, tunalelea watoto mahali hapa. Sasa sisi ombi letu tunaomba serikali kuu itusaidie, itupe permanent solution mahali hapa.
Hatutaruhusu more than 4,000. Hatutaruhusu binadamu wawili kwa sababu wako na connection na Kenya waende mlango ya nyuma ndio mfukuzwe. Sasa mwambie hao walikuwa wakubwa, hao wamepitia mlango ya nyuma ya Kenya, hao ni ng'oo, hakuna pahali.
Ile shamba wamechukua ni shamba kubwa sana, itatoshea hiyo barabara na itoshee watu wakuwe wanafanya hiyo, niko sure.
Members of Parliament from Nairobi County are now calling on the government to